She give me appetite. Wa milele baby, she give me appetite. Nikishapenda huwa sirudi nyuma, ulivyontenda bado sija lose appetite. Moyo unadunda dunda upande wa kulia, sielewi. Najitahidi tani poze na bia, I'm not okay. E bwana, unaangalia na usiache kusubscribe YouTube channel ya Planta Media. Awa.
Planta exclusive.
Yo, tunakushukuru wewe ambao unaendelea kufuatilia day kupitia Planta Media page yetu ya YouTube na kusubscribe, na pia usahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata all interview na updates zote kupitia Planta Media. Check na mimi live kupitia my IG account na goes by Winston Wilson WNIECR, na kwa fresh hivyo. Pia tufuate Instagram, tunapatikana kama Planta Media. Niko na your main man kutokea Morogoro, anaitwa Belle 9 Belle 9. Tupige naye story leo chat kadhaa hivi. Inakuwaje?
E bwana, kama kawa bro.
Shwari.
Safi.
Hapa tight imepokelewa kikubwa kinoma.
Ya Mungu mwema, tunashukuru.
Mategemeo ya wimbo ambao umerelease hii project yako mpya, unafikiri ndio ulitegemea hivi au?
Of course tunapofanya kazi tunatarajia matokeo mazuri, lakini inakuwa kama tunaomba tuiwe hivyo, ila ikitokea kama hivi basi kinakuwa kitu chema. So matarajio yalikuwa hivi, lakini naona imezidi, imekuwa zaidi ambavyo nili expect. Yeah.
Changamoto za Belle 9, watu wengi wanasema anakuwa Morogoro sana, anakuja Dar mara moja moja. Like bado hajajulikana amebase Morogoro Dar. Hii unaweza ukatuweka sawa hapa kidogo, labda watu wakafahamu. Yeah.
Mimi naishi Dar es Salaam na watu wengi wanafahamu, na nimekuwa nikisema sana kwenye interview zangu kwamba Morogoro nyumbani, lakini mimi niko hapa muda mrefu tu. Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo Belle 9. Miaka 7 6 nyuma katika project zako za nyimbo zako mbalimbali ulikuwa una release ngoma back to back. Yani nyimbo zako za Belle 9 tulikuwa tunategemea kusikia na release na release, yani hatumchoki Belle kumsikia. Lakini this time around imekuwa kama you just taking some delay hivi una release nyimbo. Bado hujajua nini hapa, kuna tatizo gani behind you ya mwenyewe?
Sio tatizo. Mimi muziki ambayo nimeifanya naiamini sana, kwa hiyo sometimes unakaa kimya kuji update, kujua watu wengine wanafanya nini, newcomers wamekuja na idea gani, lakini pia hata kujua ile muziki yangu ambayo nilifanya nguvu yake, kwa sababu muda wote kutoa kazi ni kitu kizuri, lakini kupata break ni nzuri, kwa sababu nyimbo ambazo mimi nimezifanya tu zile zinatosha kuendelea watu kuzisikiliza. Kwa hiyo hicho huwa nachukulia kama kipimo kwamba okay, baada ya mfululizo wa kazi na nyamaza kuona kwamba okay, nilichokifanya watu yani, ni classic, lakini unakuta watu bado still wanazipenda nyimbo zangu, wanazisikiliza, bado wanazipa heshima. Kwa hiyo ni katika hali kama hizo. Sio kunyamaza, sio kwamba ndo labda kuna tatizo, sio tatizo. Yeah.
Pia nikurudishe nyuma tena, wakati unafanya chorus ya nafikiri nyimbo Umechokwa na Shetta kama nitakuwa sijakosea sana. Ni moja ya chorus bora kabisa kipindi kile. Na naomba kufahamu ukaribu wako sasa hivi na Shetta ukoje? Nafikiri kupitia chorus yako sisi tulimjua Shetta kupitia nyimbo ambayo ulifanya nayo. Ni Belle, ilikuwa ni Shetta featuring Belle 9 ambayo uligonga bonge moja ya chorus mle ndani. Ni back in days kitambo huko nyuma. Kupitia chorus yako ikamfanya Shetta kaingia town, tukamfahamu Shetta kupitia nyimbo ambayo umekuwa featuring naye. Ukaribu wako this time na Shetta ukoje?
Wa kawaida tu kama wasanii wengine. Yeah, ni mshikaji yani. Ni mtu poa. Yeah.
Yeah, labda hamjafikiria kufanya tena kitu kingine maybe.
Muda utafika.
Ile pia kitu cha muhimu, hii swali kama swali la kizushi fulani hivi. Yeah, niliwahi kusikia uliwahi kuipongeza sana album ya Harmonize. I mean ya Afro East. Kwako wakati inakuwa released ulipokeaje? Kwa sababu pia hatujaona Belle 9 aki in 2020 na miaka inayoendelea akitoa mkeka wake wa album labda nyimbo 20 20 kama gift to fans wako, yeah.
Nimewahi kusikia nyimbo chache tu, sijawahi kusikiza album nzima. Kwa hiyo kama ulivyosema swali la kizushi, hilo swali kweli la kizushi.
Ipi ambayo umesikiza then ukaipa shout?
Kuna Bedroom. Bedroom naipenda, kali. Lakini kuna nyingine pia katoa juzi na kali. Yeah.
Masogange, mtu akisikia Belle 9 lazima lije jina Masogange. Masogange tayari rest in peace.
Nyimbo Masogange imekuwa nyimbo ambayo imeacha history. Yaani hata muziki utapotea lakini nyimbo Masogange still itakuwepo. Moja mkono wako ambao uliuandika vizuri sana. Mimi naomba kufahamu the moment unaandika Masogange ulikuwa wapi? Kama uko Morogoro labda maybe sehemu gani na ulifikiria nini wakati unaandika Masogange? Nikurudishe nyuma kidogo.
Ule wimbo ni wimbo ambao niliuandika nikiwa studio, lakini pia nilikuwa na shift. Sababu mimi nilikuwa nimehamia studio, kwa hiyo nilikuwa napata sana muda mwingi kuwa pale. Kwa hiyo nikiwa home na edit mashairi, nikiwa studio naenda kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo ni nyumbani na studio. Yeah.
Yeah, Belle, wasanii ambao mnatokea Morogoro mko wengi sana. Yeah, kina Stamina, kina nani na mwenye upo pia. Hamjafikiria kufanya project ambayo inahusisha wasanii ambao wanatokea Morogoro kwa ujumla kama zilizofanyika hizo nyingine?
Hicho ni kitu ambacho kina flow, yani sio kitu cha kupanga. Kwa hiyo mimi nilishafanya kazi na Stamina, nadhani bado kutoka tu ya ngoma yake nishafanya naye. Lakini pia before watu hawajamjua, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya naye kazi. So mimi na Stamina tuko vizuri, mimi niko vizuri na wasanii wote tu, sio wa Morogoro tu. Yeah, mimi ni mtu wa watu yani.
Na katika ngoma yako ambayo ulifanya na Jinako, Give It To Me, nafikiri kwa my research imekuwa ni nyimbo ambayo imegonga views wengi katika platform za mtandaoni. Nikizungumza YouTube imegonga 1.1M, nafikiri unaweza kuwa unajua. Yeah. Unafikiri mategemeo ya ile nyimbo ulitarajia itafika kule au just haukutarajia pia kwa upande mmoja au mwingine?
Nilitarajia kwa sababu video tumefanya investment kubwa, kwa hiyo always wanasema kwamba ukiweka lazima upate. So uwekezaji ambao umefanyika ulikuwa mkubwa, so tuli expect hicho kitu.
Safi, moja kazi nzuri pia. Lakini pia nifahamu kitu kingine. Morogoro wanatokea upcoming artists wengi sana na nafikiri pia wapo those sijatembea, lakini nafikiri kila mkoa kuna wasanii ambao wanakuja upcoming artists ambao wanataka nao waingie katika njia ambayo Belle umepita na ume inspire watu wengi pia kufanya muziki. Umetajwa, jina lako limetajwa moja wa wasanii ambao mna power na creativity kubwa sana katika kuimba. Haujafikiria kufanya kitu ambacho kitawasaidia upcoming artists kutokea Morogoro?
Mimi nafanya kazi na artist yoyote kutoka sehemu yoyote tu, lakini kwa Morogoro nimeshafanya kazi na upcoming artist wengi sana. Yes, wengi sana nishafanya nao. Kwa hiyo yani sio kitu cha kupanga tena, yani ni utaratibu wangu, yani nipo kwenye mziki, kwa hiyo ili kuendelea kuwepo sio lazima nifanye tu kazi zangu, nafanya na kazi za watu wengine. Kuna watu wengi sana nimefanya nao kazi. Yeah man.
Ila mimi nilizungumzia sio kuwa featuring, no, nilizungumzia wewe kuanzisha labda maybe management yako ambao uta support kids ambao wanaimba wako very talented kutokea Morogoro. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha.
Sijafikiria bado kwa sasa hivi. Yes.
Okay, game ya muziki wa Belle9 sasa hivi unaionaje? Muziki kwa ujumla unauonaje na umefika wapi ukilinganisha kipindi kile una release nyimbo yako ya Masogange?
Wewe unaonaje?
Game imekuwa kwa kiasi chake, lakini ili swali kila mtu anaweza kulijibu kitofauti. Mimi naona mimi kama mdau presenter naweza nikasema like
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye anafanya, inawezekana naiona impact, lakini wewe ukaiona impact katika jicho la tofauti, sababu wewe ni moja kati ya hadhira. Yeah, mimi kama mimi kujiongelea kwamba naonaje, mimi naona fresh kwa sababu nimetoa Maria, nimetoa Fanana Naye, nimetoa Appetite. Naendelea vizuri, naenda poa mpaka hii interview yenyewe kwa sababu ya Appetite. Yaani so far naona vitu viko vizuri. So swali lako ndio maana nikakwambia wewe unaonaje? Mimi naona Gucci.
tuje kwenye Appetite. Imekuwa kazi ambayo imerelease mwezi huu, nafikiri wiki hizi chache ambazo zimekuja. What the idea main, ulilenga nini ndani mle? Watu kila mtu kapokea Appetite kwa kiasi kingine. Yes, of course kazi nzuri, video kali hivyo, yeah. Big shout out to you, lakini sijui for the first wakati unafikiria, ulifikiria kitu gani hadi ukaamua kuingiza kitu Appetite? Yep.
Wimbo ule ni wimbo wa mapenzi ya mimi na pesa, yani jinsi ambavyo na appetite ya kutafuta pesa. Kwa hiyo nimefananisha pesa kama msichana mzuri, yani she give me appetite, ananipa appetite ya kuendelea kutamani kutafuta pesa. Yeah, kwa hiyo ule wimbo niliangalia kwa kipindi kama hiki, unajua stay home kidogo iliwafanya watu wasifanye vitu vingi vilikwama, au sio? Of course ni janga la dunia. Kwa hiyo kulivyotokea uafadhali Bongo, nikasema ni kipindi kizuri kwa sababu watu wana appetite ya utafutaji pesa. Nikasema hii timing yake nzuri, acha ni release kwa dedicated kwa watu ambao wanatafuta pesa, wana appetite ya utafutaji. Yeah man.
Pia
Kwa hiyo ni wimbo wa mapenzi ya pesa.
pesa. Okay, na tumeona kwenye ile nyimbo hata kwenye YouTube yake haipo kwenye channel ya Belle9.
Ni project ambayo nimefanya na iConnected, wao ndo wame provide vitu vyote. Kwa hiyo kwenye contract tulivyokubaliana, video inakaa kwenye YouTube channel yao. Yes, wao waliniletea mimi hiyo offer kwamba tunahitaji kufanya na wewe video moja. Wakasikiliza muziki yangu wakapenda ule wimbo. Kwa hiyo ni project yetu mimi na wao, lakini kwa makubaliano ilikuwa ikae kwenye YouTube channel yao. Yeah.
Mimi naomba nifahamu Belle9, unaweza labda kwa hujai kuiongea hii kokote, unaweza ukaongea kupitia Planta Media. Kwa sasa hivi game ilipofika ya muziki, kipi ambacho kipendi kwa wasanii actually, labda drama, some of things ambazo zinaendelea then kwako zinakukata, this is not good, kama ujumbe, kama message, kama comment pia. Yeah.
Inawezekana hata mimi mwenyewe nawakera watu kwa kuwa hivi. Kwa hiyo mimi siwezi kuwajudge watu ambao hawako kama mimi. Mimi ninavyoamini muda huu hapa ambao tupo sasa hivi hapa duniani, yani ndo hivyo, imeshakuwa hivyo. Kwa hiyo ni kitu automatically. Huwezi kusema kwamba kitu fulani kibaya, kitu fulani. Kila mtu anaishi maisha ambayo akachagua. Kila mtu anafanya vitu ambavyo anaona kwake ni vizuri. Unajua? Yeah. Kwa hiyo mimi niko positive, naona kila kinachoendelea hamna kitu kinachonikera kwa sababu kila mtu anachagua jinsi ya kufanya, jinsi ya kuwa. Yeah.
Nje ya muziki, Belle ni mtu aina gani?
Mimi ni mtu poa, ni mtu ambaye anajali. Siwezi kujiongelea sana, lakini mimi naamini mimi ni mtu mzuri yani. Yeah, ni mtu mzuri.
Kuna comment niliyokutana nayo kwenye Instagram yako, kuna siku nilikuwa nakupekua pekua kidogo. Nikakuta mtu anasema Belle anatokea Morogoro, atuambie yuko interested na mambo ya kilimo nje ya muziki, kibiashara, anaongelea upande wa uchumi, like kufanya investment sehemu mbalimbali. Anapenda kufahamu kama una passion kuwekeza katika sekta za kilimo na vitu kama hivyo. Yeah.
Ni kitu ambacho hakuna mtu atamani kukifanya. Kilimo ndo asilimia kubwa ya utajiri wetu. Kwa hiyo nadhani ni biashara ambayo hakuna mtu atamani kuifanya. Kwa hiyo natamani kufanya hiyo biashara.
Fans wa Belle9 huenda hawajawahi kusikia kitambo, muda mrefu. After corona, nafikiri stay home stay safe imekuwa tuko kimya kidogo. Unaweza kuongea nao pale maybe machache maybe kupitia plan.
Ya bwana, nilikuwa nimemiss sana fans wangu, lakini kama hivyo Appetite iko kwenye all medias, nimeshaisambaza tayari, lakini pia inapatikana kwenye digital platforms. Kwa hiyo endelea kustream, endelea kunifuatilia kwenye mtandao wangu wa Instagram BELLETZ, lakini Twitter pia BELLENINE. Yeah man, ili uweze kupata updates zangu, nini kinaendelea. Sije kusema niko kimya na nini. Kwa ukinifollow itakusaidia kuweza kuwa in touch na mimi.
Okay, tisha sana alikuwa na Belle9, Belle9 kutokea Morogoro. Ametoa hit kali ya Appetite. Unaweza kaenda kwenye digital platform zake zote na utakutana nayo, download, view YouTube katika channel yake, then itakuwa fresh kupitia Planta Media. Mimi naitwa Winston Wilson, check na mimi live kupitia my IG account, Instagram, enda kama Winston Wilson, then itakuwa poa sana.